Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tukikubaliana tumuombe afanye mikutano kiwilaya. Tunamjua hajabadilika, kwa sababu kuna watu wakipata madaraka wanakuwa tofauti na kabla ambapo hawajapata madaraka. Tangu ameanza kuhangaika na Muhimbili, ameenda pale bandarini kuhangaika na mashine, amepita airport anahangaika, amekuja kwenye makinikia, amekuja kwenye miradi ya maji, amekuja kwenye umeme, kote huko anahangaika mpaka anatujengea na ukuta, anatutafutia ndege zinashuka, anahangaika na stikra, anahangaika na reli. Tunaona kila kunapokucha anahangaika. Ni heshima na sisi wananchi tukampa nafasi bila kumsumbua tena, kwa sababu ukipiga mahesabu Dar es Salaam tuna majimbo 10. Ukitaka afanye ziara ya kila jimbo, maana kwa siku moja atakuwa na ratiba ya majimbo 3 mpaka 4. Ndio hizo ratiba inabidi aanze saa 2 asubuhi, anamaliza saa 12, kesho yake tena saa 2. Bwana ametufanyia kazi nzuri, hatuna sababu ya kuendelea kumchosha. Tufanye kama mpira, mapumziko ndio kipindi cha kampeni. Wacha wale wengine ambao hata hatuwajui wamefanya vitu gani. Na mtu mmoja alikuwa anamwambia wewe hata kumshawishi hajaoa hata kuona. Hata kushawishi mwanamke mmoja imekushinda. Leo uje ushawishi taifa. Kuna wengine unawakuta ni mtu mzima anakaa kwenye TV naye anaongea maneno, anachambua nchi. Mwambie wewe ukimwangalia hata kwao hajawahi kutoka. Yaani yeye amezaliwa pale pale, ameolewa, anakaa pale pale nyumbani, mume wake ni driver wa baba yake, manake ni driver wa baba mkwe, wanaishi nyumba moja hiyo. Na nyumba yenyewe ukifuatilia wengine ni nyumba walizopewa na serikali hizi. Lakini utakuta anatukana serikali, anatukana serikali, anachambua nchi ingeenda hivi. Wewe hata wewe maisha yako binafsi tu kujikwamua umeshindwa, utawakwamua Tanzania milioni 60? Kuna wengine wajuaji kweli kwenye vijiwe anachambua mambo, yeye mwenyewe hawezi hata kufuga kuku. Sasa watakuja wachambuzi wa mambo, wasemaji wa maneno, lakini ukiwatazama ili upate uhalali wa kile wanachokisema, unakata tamaa kuendelea kuwasikiliza. Kwa hiyo mimi naomba watakuja wagombea, watanadi maneno yao, lakini mjue ya kwamba Dr. John Pombe Magufuli anahitaji watu waadilifu, watu wenye hofu ya Mungu, watu wanaotanguliza maslahi ya Watanzania mbele, na hao ndio mkawape nafasi wakisaidiana naye katika utendaji wake wa kazi. Nawashukuru sana Wanatemeke, kwa kweli imenipa faraja kubwa. Tunapita hizi barabara unaziona kabisa, ukipita huko Chanika, ukipita Yombo Vituko, unaona lami zinavyotandazwa. Hii yote ni kazi nzuri ambayo mmeifanya kusimamia kwa maelekezo ya serikali yetu kuu kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninafahamu ya kwamba hapa katikati hapa tumepata kawimbi kidogo ka vibaka vibaka hivi. Wameanza kama staili ya kupola pola, wengine wanakwapua site mila, kwa sababu tushaanza kusahau kabisa. Zamani ulikuwa ukipaki gari unaenda send off unakuta hakuna site mila, hakuna taa, hakuna nini. Sasa kuna kastaili fulani kamerudi kama siku tatu nne hapa nyuma, lakini tayari mambo sasa yuko kazini. Na mimi niwaambie tu hawa mnaofanya kazi ya kupola pola, msibipu. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kazi yake iharibike dakika za majeruhi. Ni kama mchezaji anayehakikisha hafungwi, anabaki na pointi zake 3. Kwa mambo sasa na timu yako tunataka tubaki na pointi zetu ngapi? 3. Hao vibaka ni kugonga kweli kweli. Kama lawama tutakutana nazo huko mbinguni. Yaani waambie vijana wako kabisa, ma OCD au ma RPC, kugonga kweli kweli. Yaani haijalishi ameiba nini, kipigo hakipimwi kwa umepora simu ya shilingi ngapi. Naomba nirudie tena. Kipigo utakachokipata hakipimi umeiba Tecno, umeiba iPhone.
Umeiba pochi haina kitu, ina karatasi, umeiba si gari, kipigo kinatakiwa kifanane. Kwa vibaka sasa sisi hatuna majambazi, tuna vibaka vibaka tu. Kazi ya majambazi wameshaifanya, na ndio maana usikisikii bunduki na nini. Zamani ilikuwa hata mtu kwenda benki kwenda kuchukua pesa, na nakumbuka kipindi kile ndio WhatsApp zimeingia, watu wanaforwardiana tu message, bana usiende pale, ukienda pale milioni 2 na kutoa roho. Sasa hivi hatuna, lakini kuna vibaka vibaka wameanza. Nafikiri na huku Temeke wananusanusa, na huko Masaki Masaki nimeambiwa kwa kipigo chao hakipaswi kuwa kipimo umeiba nini. Wewe umeiba Tecno kinafanana na aliyeiba iPhone. Umeiba pikipiki kinafanana na aliyeiba Hama. Uliiba si Saiti Mila, jamani nilikuwa nachukua tu Saiti Mila. Kipigo kinafanana na aliyeiba Dreamliner. Hatuwezi kuharibiwa kazi dakika za majeruhi. Tunataka 100% Dar es Salaam iendelee kuwa shwari. Wanaofanya mazoezi wafanye mazoezi kwa furaha. Akiamka saa 11 amani ipo. Akiamka saa 9 amani ipo. Akitaka kesho usiku amani ipo. Kwa vibaka nawapa salamu tu. Hakuna aliye tayari kuharibiwa kazi dakika za nini? Za majeruhi. Hapa ndio tunafunga kazi. Mimi ndio namaliza miaka yangu hii na mwaka mmoja wa kuwa DC nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, niliteuliwa mwezi wa 3. Alafu mwezi wa 3 mwezi wa mwaka 2016 nikateuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo na mwaka mmoja wa ukuu wa wilaya ndani ya kipindi cha wakati mzee Jakaya anamaliza muda wake, na miaka 4 ya kuwa mkuu wa mkoa, ndio nafunga hesabu ya miaka 5 ya utumishi wa umma. Sitaki rekodi iharibike. Kwa pale ambapo mambo sasa utahitaji, kwa sababu nina uzoefu wa kutwanga watu, niite. Hawa watu hawezi wamerudi rudi, sio wametokea wapi, wanapita pita huko mtaani. Kwa hiyo makamanda wote wa mkoa wa Dar es Salaam tunataka tulani operation imeanza, na jana imepata taarifa nzuri Kinondoni. Nataka tupige, lakini sio kupiga yenyewe tunasema naenda kupiga watu. Tunapiga kwa mujibu wa sheria. Tunaelewana eh? Tunapiga kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Sheria yetu ni kwamba tukikukamata tunakuchukua tunakupeleka kwa mujibu wa sheria. Sasa nyinyi wenye watoto wenu mnaowajua tabia zao, wakanyeni mapema. Hawa watu wako kwenye jamii yetu, tunaishi nao, tunakula nao, na wengine wakitoka kupola tunapokea vile walivyovipata kwa njia isiyo halali. Na wasihi wazazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, chunga mwanao. Utamlaumu RPC, utamlaumu OCD, utamlaumu mambo sasa, utalaumu kamati ya usalama. Hatuwezi kuwa kamati ya usalama kama bado kuna watu wanaporwa mitaani. Tusaidie kwa kumchunga mwanao. Kwa kama unafahamu mtoto wako anapenda udokozi, hakikisha wewe ndio unakuwa pingu yake. Mlinde, msimamie, muonye, mkanye. Akija kwetu tukimkuta ni halali yetu. Na hivi corona imeisha, huwezi kusema oh, sasa kipindi hiki watampeleka wapi? Sehemu ya kumpeleka ipo. Na mimi hofu ya kwamba unaweza kukuta vibaka ni watu tayari wana mambo yao mengi, wanataka kuumiza wengine. Lakini niwahakikishie tu kwamba vyombo vya ulinzi na usalama viko kazini. Tusingependa kuchafuliwa rekodi na vibaka wanaotembea tembea na visu, wengine si wembe, wengine si nini. Na watu wote wanaofanya kazi hasa usafiri wa pikipiki. Ndio maana nimeitisha mkutano wiki ijayo, tutakutana na bodaboda wote wa mkoa mzima. Tunataka bodaboda pamoja na bajaji tufanye mkutano wa pamoja wa kushughulika na watu pia ambao wanawaibia na wao pikipiki. Mmoja juzi kaibiwa, anaambiwa nipeleke sehemu fulani, Kafika kwenye kichaka anasema bana, huko nakozidi kwenda nafikiri hela yangu inataka kuisha. Kwa hiyo nimpigie mtu simu anitumie salio ili nikulipe. Jamaa kasimama pembeni, kumbe wenzake wanakuja na pikipiki. Wanampiga panga, wanachukua pikipiki, wanakimbia. Sasa hiyo huu mwezi huu tunamalizana nanyi, ili tunapoendelea kusherehekea mafanikio ya Dr. Magufuli, utulivu na amani ikiwa ni msingi wa mafanikio yetu. Wanatemeke, sina maneno mengi, ninazidi kuwashukuru zaidi. Natoka hapa naenda kuangalia vijana wenye mradi wa ukopeshwaji chini ya manispaa katika zile 4% za kina mama, 4 za vijana na 2 za walemavu. Uko mradi mkubwa huko nimeambiwa, nataka nikauone. Lakini kuanzia tarehe 20 ya mwezi huu tutapita kila jimbo tukiwakabidhi wana CCM kazi yao. Walitupa kwa maandishi, tunawakabidhi majengo yao na miradi yao, ya kwamba kile mlichoahidi kwa miaka 5 tumekitimiza. Yaliyobaki mengine tunajua kuna baadhi ya miradi inaendelea kutekelezwa, lakini kwa kiwango kikubwa kazi kubwa imefanyika na kazi njema. Waliofikiri ya kwamba Mfugale flyover haitakamilika, siku hizo wanapita tu. Alafu walivyo ajabu wameshajisahaulisha eti kana kwamba ilikuwa kwa miaka 10 iliyopita. Sisi tumeanza majaribio pale Ubungo, wakipiga picha wengine wanakataa, hii sio Tanzania. Yaani hawapendi vizuri viwe vya kwetu, wangetamani mambo mabaya yaliyo ya kwetu. Ndio maana hata kwenye magonjwa haya ya corona watu wana idadi ni kubwa, idadi ni kubwa. Unamuuliza kuna mkwenu kuna mtu kaugua? Hapana. Kwenye ukoo wenu kuna mtu amekufa kwa corona? Hapana. Wewe unaimba kwaya, kwenye kwaya yenu? Hapana. Wewe wakaswida msikitini? Hapana. Sasa hawa wanaokufa na kuugua corona wametokea wapi? Na watu wengi hawajajua utamaduni wa kwetu. Msiba huwa ni tukio linalowafanya watu wengi wanakusanyika. Ni tofauti na tamaduni za Ulaya. Ulaya mtu anafiwa, anaendelea na kazi. Alafu anakuambia bwana vipi, anasema kuna msiba kule nyumbani lakini tutazika kesho kutwa. Yuko ofisini. Na kesho kutwa yenyewe kwamba kuna kampuni linahangaika na majeneza, linahangaika na kuchimba kaburi. Na mwishoni anaenda kuzika, akishamaliza kuzika anarudi anasema, ah man, this suit was nice man. Nani baba yake? Kumbe amefurahia suti alipokuwa amevaa na nini wakati anamwaga pale basi. Na hapa anaongea yuko ofisini. Sisi msiba ukitokea wiki, wiki mbili. Kuna wengine ndio hivyo tunaenda kula kwenye msiba pale ndio tunahamia kabisa. Sasa niambie, kama ungekuwa nakufa watu 50 kwa siku, unafikiri msikitini wa kuswaliwa na makanisani ingekuwaje? Kwa tusikubali hizi propaganda, wanapeleka jamani. Sasa kuna viongozi wanatumia ving'ora, wakipita tu wagonjwa ndio wanapeleka maiti upande huu. Wewe, hayo makaburi yako wanazika usiku, mchana pameota nyasi. Kwa tunao watu ambao wanapenda kuzusha tu hali mbaya, hali mbaya, hali mbaya, lakini mimi na uhakika najua wananchi mnawafahamu. Na wala tuna sababu ya kupoteza muda kuendelea kujadili mambo yao. Sisi tuchape kazi. Kipindi hiki ni kizuri kufanya kazi, na mimi niwasihi wafanyabiashara wadogo wadogo, vitambulisho vyenu vipo, madisi wameshaanza kuvitoa. Kwa kila mfanyabiashara hakikishe amepata kitambulisho chake ili upate nafasi ya kupata pesa za kutosha kipindi hiki cha kampeni. Na kipindi cha kampeni kwa kweli wamachinga na masoko ndio kipindi cha kutengeneza pesa, kwa sababu mizunguko itakuwa mingi, mikutano itakuwa mengi, watu wenye masheli watauza mafuta. Kwa hakikisha umepata kitambulisho chako kupitia ofisi ya mkuu wako wa wilaya, dasi na mkurugenzi na watendaji wanaosimamia hili zoezi. Ukishapata kitambulisho chako, unatembea tu, anza kuanzia Mbagala huku malizia Tegeta, ni halali yako. Na ndio maana juzi nimesema hata bodaboda ingieni mjini, bajaji ingieni mjini. Kinachopaswa kitu kimoja tu, mnafuata yale masharti ya usalama barabarani.
Usiingie katikati ya mji una mshikaki. Usiingie katikati ya mji hujavaa helmet. Usiingie katikati ya mji kwa kuvunja sheria ya taa za barabarani, kwa kujichomeka na kuovertake ovyo. La hasha. Fuata sheria zilizokupatia leseni, fanya biashara yako kwa makini, kwa sababu hata usalama wako pia ni muhimu kwa faida ya taifa letu. Ungetaka kufa wewe mwenyewe sawa, lakini tukikuona unataka kujiua tunakukamata, unashtakiwa. Hata jiuliza kwa nini nataka kujiua mwenyewe alafu mnanikamata kunishtaki? Sheria ipo. Temeke oye! Janiva oye! Bwana diwani, nakutakia kila la heri bwana. Wewe chama gani?
CCM mheshimiwa. Kwa chama gani tena?
Ah, okay.
Hapa ni CCM tu mheshimiwa.
CCM tu.
Kote.
Basi. Nafikiri kwa utekelezaji wa ilani chama kitakuona. Asanteni sana, niwatakie siku njema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.